Coach, hongera sana kwa mchezo.
Asante, nashukuru sana.
Sana. Jana kabla ya mchezo ulisema kwamba mmejipanga vizuri kwa ajili ya kuibuka na ushindi.
Mimi naamini makosa ni mwalimu mzuri. Pale unapofanya makosa yanakufundisha nini unaenda kufanya mbeleni. Sasa tulifanya makosa katika game mbili ambazo zilikuwa, lakini hayo makosa yakatufunza kuja tukaja kuwa imara zaidi, ndio mpaka leo watoto wamekuwa na morali. Tulijifunza kwenye makosa kwenye game zilizopita, tumekuja kwenye game hii, Mungu ametujalia tumepata ushindi.
Kuna namna ambavyo safu ya ulinzi ilionekana kufanya makosa.
Ni tatizo ambalo lipo, tunajaribu kurekebisha taratibu. Ukiangalia ni timu ambayo imepanda league, bado iko na wachezaji ambao wametoka academy ndio wamepandisha team league. So lazima kama walimu tuna expect challenges kama hizo lazima zitakuwepo, lakini kadri tunavyozidi kwenda watoto wataendelea catch up, confidence itakuja na makosa yatapungua inshallah.
Performance ya mchezaji kama Helena Julius ambaye imekuwa ni consistency kwa maana amekuwa na mwendelezo, inatupa tafsiri gani sisi kama watu ambao tunatizama mchezo?
Mcheza mchezo always a captain lazima uwe mfano kwa watu wengine. So unapokuwa captain, yeye anaangalia mimi nimebeba badge kwa ajili ya majukumu ya wenzake. So anakuwa na performance, anajituma zaidi, ndicho maana performance inakuja kwa ajili ya kuibeba team, kwa ajili ya kuwabeba na wenzake, kwa sababu yeye ni kama kiongozi ndani ya uwanja. So inabidi abehave kama kiongozi ili wengine waweze kufuata mwenendo wake.
Mmeshinda mechi katika uwanja wa ugenini na michezo ambayo umecheza uwanja wa nyumbani ilikuwa ni ngumu kupata matokeo. Je, kuna viashiria vyovyote kwamba uwanja wa nyumbani kwenu haujawa na matunda sana?
Siwezi sema hivyo kwamba uwanja wa nyumbani hauna matunda, hapana. Ni makosa tulifanya game mbili za kwanza, bado tumekuwa na tension ya hali ya juu, bado game tulikuwa tuja catch up vile inaenda, lakini kwa sasa hivi tumeanza kujitafuta, tulijitafuta baada ya hizo game za nyumbani, but tumekuja hata na waahidi kwamba game za nyumbani zingine zitakazokuja bado tutakuja wenye nguvu na kupata matokeo vile vile katika uwanja wa nyumbani. Ni ligi tu kutokuwa bado kume uzoefu.
Safu ya ushambuliaji pia ilionekana kutengeneza nafasi lakini ilishindwa kuzitumia.
Ndicho maana tukawa walimu kwamba ni lazima watu wafanye makosa ili urudi uangalie ni makosa mali gani hapo ili uweze kuziba. Ukishaziba makosa, game nyingine inakuja tunakuwa better zaidi, kwa sababu ukiangalia game iliyoisha ya Alliance tulikuwa sisi wa kwanza kupata matokeo, lakini baadaye defensive line ikafanya uzembe, lakini leo defense line imekuja ikiwa strong, striker pia wamekuja wakiwa strong, so tunaziba hiyo makosa ili kuona kama tunaweza endelea vizuri.
Mwalimu, leo umepata ushindi wako wa kwanza kwenye mzunguko wa tatu wa ligi.
Ndio. Ndio.
Unawaahidi nini wanabunda kuelekea mechi ambazo zinafuata?
Kwanza nashukuru mwanzo wanabunda kwamba tumepoteza mechi mbili, lakini bado waliendelea kututia moyo na kutuelewa. Sasa tunaanza kujitafuta, watupe muda, gari limewaka, matokeo watayapata, na tunawaaminisha kwamba tutafanya vizuri zaidi. Mimi Simon Makwata, assistant coach Bunda Queens. Asante.